Nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya na tunamwombea afya njema ili aweze kuendelea kututumikia. Wakati huo nawaombea waheshimiwa wabunge wenzangu na wananchi kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, mengi yamezungumzwa, lakini kazi yetu sisi wabunge tumepewa kwa mujibu wa sheria, katiba, ni kuwasemea wananchi, kuwatetea, lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunakuwa na sheria zinazosaidia nzuri na mambo yote. Kwa misingi hiyo, kila mtu anapokuwa kwenye nafasi hii ya ubunge lazima atimize wajibu huo kwa nguvu zake zote. Na tunapozungumza, haijalishi jana nilikuwa nani au juzi nilikuwa nani, leo mimi ni mbunge, lazima niseme bila kuficha, na ndio maana tunalindwa katika mazungumzo yote tunayosema humu bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nitaanza kuzungumzia hali ambayo binafsi naiona sio nzuri inayoendelea katika mitandao mbalimbali, na mitandao naichukulia ni sehemu rasmi ya taarifa, kwa sababu sisi wenyewe tumeshasema kwamba hata ushahidi wa kimtandao unaweza ukatumika hata mahakamani. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mheshimiwa, nasema nini? Kuna hii hali ambayo inaendelea katika nchi yetu, na mimi kama mtu mzima ambaye Mwenyezi Mungu amenibariki nikaishi katika awamu zote za uongozi, nashangaa ninavyoona sasa hivi watu wanapenda kuendelea kutupiana maneno maneno maneno, wengine wakijaribu kuwasema viongozi waliopita, wengine wakijaribu kuwasema viongozi waliopo, mambo mbalimbali. Haileti afya kwa taifa letu. Tuache, kwa sababu taifa hili lisingefika hapa leo bila uwepo wa wale viongozi waliopita. Taifa hili haliwezi kuendelea bila viongozi waliopo sasa. Kwa hiyo badala ya sisi kushikamana kuangalia mbele tunakoenda, tunaendelea kupigana kupigana, na tena wanaopigana wengine, kuna chawa sijui watu wa zamani, kuna chawa watu wa sasa. Na ukiangalia hawa wanaosema ni chawa, kwanza mimi neno lenyewe chawa linanitia kizunguzungu. Maana chawa akikuingia anaweza akakunyonya zaidi akakuharibia hata maisha. Kwa hiyo mimi nasema hawa chawa wasaidie kuifanya nchi iende mbele. Hatutaki kutupasulia nchi yetu, hatutaki. Wote wote tunawataka wale wanaosifu yale mazuri ambayo yametufikisha hapa kutokea nyuma, na wanaosifu yale mazuri tunayoendelea nayo kwenda mbele. Hatutaki mambo ya hovyo, hatutaki. Nimeongea kama mtu mzima, ninao wajibu wa kupaza sauti kwa taifa langu kwamba tunakoenda hatuko sawa.